Lakini kwanza, kabla ya kuanza, wacha nikupe habari njema kabisa kutokea kwa Fathergate Clinic. Hivi unajua kwamba kupata dalili ya tumbo kujaa gesi, tumbo kuunguruma, kukosa au kupata choo kigumu sana, ama kupata choo ambacho kinakatika katika kama cha mbuzi hivi, ni moja ya dalili za magonjwa hatari sana kwa afya yako? Na hata wakati mwingine ukifanyiwa vipimo ni ngumu sana kujua tatizo lako ni nini. Sasa acha nikwambie, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na dalili hizi na nyinginezo za hatari kama vile kuvimba miguu, alafu ukiitomasa linabaki shimo kama ndizi mbivu vile. Sasa wasiliana na Fathergate Clinic. Ni wataalamu wa tiba asili na matunda. Wapigie kwa namba hizo hapo ambazo zinapita katika video hii, au fika Mbezi Beach Africana. Ukifika hapo we chukua tu boda boda, ni buku moja tu inakufikisha mpaka kwa Dr. Fadhil. Easy kabisa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Tazama leo nakupa nukuu 13 za wanafalsafa maarufu duniani kuhusu siasa. Mwandishi anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Nukuu ya kwanza ni ya Plato. Aliwahi kusema, napenda kuambia wale wanaodhani siasa haiwahusu, moja kati ya madhara ya kukataa kujihusisha na siasa ni kwamba utaongozwa na watu uliowazidi akili, na kwa upungufu wao wa akili watafanya maamuzi ya kila kitu katika maisha yako. Aisee, yani hii nukuu mpaka sasa inaishi. Nukuu ya pili ni kutoka kwa Martin Luther King Jr. Aliwahi kusema, moto mkali zaidi wa Jahannam wameandaliwa wale wote ambao wanajifanya wapo neutral mahali ambapo wanyonge wanaonewa. Nukuu ya tatu ni kutoka kwa Aristotle. Aliwahi kusema hivi, binadamu kwa asili ni mnyama wa kisiasa. Kumtenganisha na siasa ni sawa na kumzuia kuishi. Nukuu ya nne ni kutoka kwa Noam Chomsky. Aliwahi kusema, kama hatuamini uhuru wa maoni kwa wapinzani wetu, basi hatuamini katika uhuru wa maoni kabisa, kwa sababu wafuasi wetu hawahitaji uhuru wa kusema, bali wapinzani wetu. Nukuu ya tano aliwahi kuisema Nelson Mandela, mpumbavu akipewa nyundo hudhani kila tatizo anaweza kulitatua kwa nyundo. Yani inashangaza sana. Nukuu ya sita ni kutoka kwa Lamar Smith. Aliwahi kusema, unajisi wa sheria hutokea pale ambapo mahakimu au majaji hujiweka mikononi mwa watawala na kuamini watawala wana nguvu kuliko sheria. Nukuu ya saba ni kutoka kwa Harry Truman. Aliwahi kusema, rais ni mtu wa kushtumiwa kila mara. Ukiona hutaki kushtumiwa, ujue hujui sababu ya kuwa hapo. Nukuu ya nane aliwahi kusema Albert Einstein, tofauti kati ya akili na ujinga ni kuwa akili ina kikomo, lakini ujinga hauna kikomo. Nukuu ya tisa ni kutoka kwa Benjamin Franklin. Aliwahi kusema hivi, sote tumezaliwa wajinga, tunahitaji bidii kidogo ili kuwa na maarifa, au bidii kubwa sana ili kuendelea kubaki wapumbavu. Baadhi yao huchagua njia namba 2, yani bidii kubwa sana ili kuendelea kubaki wapumbavu. Nukuu ya 10 ni kutoka kwa Donald Trump. Aliwahi kusema, changamoto kubwa ya ulimwengu kwa sasa ni kwamba wenye akili hawataki kujihusisha na siasa, na hivyo wajinga wamepewa mamlaka na kuwatawala wenye akili, na wasiokuwa na akili humo humo. Nukuu ya 11 ni kutoka kwa Groucho Marx. Aliwahi kusema, siasa ni sanaa ya kuibua matatizo ya jamii, kuonesha unaumizwa nayo, kisha kujifanya unayatatua, kumbe unayaongeza. Maana bila matatizo katika jamii hakuna wanasiasa. Nukuu ya 12 aliwahi kusema Will Rogers kwamba sipendi vichekesho mimi, lakini ninapotaka kucheka hufuatilia namna serikali inavyofanya mambo yake. Na nukuu ya 13 na ya mwisho ni kutoka kwa Napoleon Bonaparte. Aliwahi kusema, ni afadhali kuwa na jeshi la kondoo ambalo linaongozwa na simba kuliko jeshi la simba ambalo linaongozwa na kondoo. Sasa mimi nimekuachia nukuu hizo 13. Vipi, kuna nyingine unazifahamu? Hebu tushirikiane sasa kwa wewe kutoa nukuu ambazo unazikumbuka. Mwandishi anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante. Wacha nikupe habari njema kabisa kutokea kwa Fathergate Clinic. Hivi unajua kwamba kupata dalili ya tumbo kujaa gesi, tumbo kuunguruma, kukosa au kupata choo kigumu sana, ama kupata choo ambacho kinakatika katika kama cha mbuzi hivi, ni moja ya dalili za magonjwa hatari sana kwa afya yako. Na hata wakati mwingine ukifanyiwa vipimo ni ngumu sana kujua tatizo lako ni nini. Sasa acha nikwambie, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na dalili hizi na nyinginezo za hatari kama vile kuvimba miguu, alafu ukiitomasa linabaki shimo kama ndizi mbivu vile. Sasa wasiliana na Fathergate Clinic. Ni wataalamu wa tiba asili na matunda. Wapigie kwa namba hizo hapo ambazo zinapita katika video hii, au fika Mbezi Beach Africana. Ukifika hapo we chukua tu boda boda, ni buku moja tu inakufikisha mpaka kwa Dr. Fadhil. Easy kabisa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.